Na mbali nao mtazamaji, ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amemwelekezea makonde ya kisiasa naibu wake William Ruto kwa kile anachosema ni kwa kuwahadaa Wakenya kwa ahadi hewa ili kupiga jeki azma yake ya kuingia Ikulu.
Na kulingana na rais ni kwamba Ruto alikuwa na nafasi ya kufanikisha miradi na ahadi kemkem anazotoa, lakini akahiari kutumia mamlaka, ofisi na muda wake kupiga siasa za urithi.
Na ndio mimi nasikitika hapo nikiona wengine ngwe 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 ngwe, mtu amekuwa huko amepewa kazi, badala ya kazi ni mdomo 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 mdomo. Alafu sasa mi tutafanya na kwa nini hukufanya wakati ulikuwa huko? Eh? Hii mambo ya makelele kila saa, kichwa yako ni makelele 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 huko huko huko. Watu wawache upuzi. Huyu Munya miaka 3 amekuja amebadilisha mambo huko katika agriculture, amebadilisha. Hawa walikuwa huko miaka 8 walifanya nini? Ukituambia ati watu hawajui vile wanasema, hawa ndio hawaelewi. Ya, wanafikiria ukienda huko ati ho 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 ho. Ukiona mtu hapo akaona shida, mimi nitatatua hiyo. Kwa nini huku tatua huko mbele? Mwache kuniletea bana. Mimi.